Inaonekana kwamba hata baada ya mazungumzo au makubaliano ambayo yamefanyika Marekani chini ya waziri wa Rwanda na waziri wa Rwanda pamoja na waziri wa Congo Democratic Republic, na huku kukiwa wamesimamiwa na Marekani, Secretary of State Marco Rubio, bado vitu vinazidi kuchangamka vile vile katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kaziba mambo inazidi kuwa moto zaidi. Moto, moto, moto. Ndo ile tafsiri ambayo nasemwaga kwamba eti après l'indépendance c'est avant l'indépendance, kwamba après l'indépendance égale avant l'indépendance, kwamba hata baada ya mazungumzo ambayo yamefanyika tunarudi kwenye ile ile style kwamba mapambano yanaendelea. Sasa ambaye ameripotiwa bana siku ya leo ni vitu vya ajabu sana. Nyangezi wamekuwa wakipigana Kaziba, saizi kuna mapambano ambayo yanaendelea, ni mapambano ambayo yanazidi kuendelea.
Unasikia mzee, unasikia milio ya masasi ile? Hivi ningali kwangu. Unasikia? Maki hivi vinaharibika sasa. Vinaharibika sasa. Unasikia sasa milio mzee? Hivi niko kwangu, nilikuwa ningali kwangu. Maki hapa nikibakia mu nyumba juu pembeni ya kwangu njoo vitu vinaharibikalia vile. Hapa niko mrali. Niko mrali mzee. Vitu vinaharibika juu. Kwa badui wanakuya na kwangu na watu waangalia nafasi ya fasi. Nafasi ya fasi kabisa. Asingi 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 asingi. Nti yakaziba nti arugosirigwe sasa. Nti yarugosirigwe rwalse ngorwa. Nti ya M23 ingiri omukaziba omwezisa ndi namubwira. Umvire milio ya masasi. Umvire milio ya masasi. Umvire? Umvire milio ya masasi mzee. Nti yarugosirigwe sasa M23 ingire. Aingire M23.
Papa Wazalendo huku chambo yako ni hatari. Banasaga njo kusaga bale ba adui banasagiwa huku. Si atuyaonaka na tuyasikia kata. Mchana ni makamio ndio banapitanaka hapa za kuyala mamifu. Radi ilipiga jana ikapiga kamio tatu yote nilikuwa na yala mkutoka hata kubeba gari. Gari zote zikabakia pale na maiti yote hakuna wa kuzibeba, hakuna tena hata ya kubeba habari au hindegi. Radi ilipiga, mlikuwa mamia zao. Ile radi kanyangula zile gari zote, kamio tatu wale chini. Na wote wakakufia pale, hakuna kurudia na gari. Pale mumosho pale. Balianza Nyangezi tangia asubuhi kama ni ile visirani ya jana tuyue, na mpaka saa hii bombe ziko napiga kabisa, usikie tu. Hiyo habari yenyewe iko ile. Wanataka ngambo ya masilaha na ngambo ya maradi, maana yake dawa zinachangana. Mai mai ni mai mai kabisa. Barachanga madawa mpaka zinaformia radi sasa. Ibasaidi. Hatuna kwepa, kutakwepa radi. Ukwepe wapi? Kamio zilipinduliwa kabisa jana. Sawa.
Katika yote ambayo nimeyasikia mimi, kitu ambacho kimenishangaza sana ni radi ambayo umesikia ikizungumzwa. Radi ilifika ikapiga magari matatu. Maimai walipiga radi, waliwapiga M23 radi. Nafikiria ni hekima saizi tu tunazungumza tu kwamba waliwapiga Wanyarwanda radi, kwamba walipiga Rwanda. Wanajeshi wa Rwanda walipigwa radi. Walipigwa radi na Maimai aka Wazalendo. Wamewapiga. Hii ni jambo ambalo linashangaza sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwamba tutakupiga kwa bunduki na tukiona kwamba na bunduki hatukupigi inavyotakikana, tunakupiga bomu na bomu yetu ni radi. Radi moja imepita na ua magari, imepita na ua watu ambao wapo kwenye magari matatu. M23, huu mchezo kweli mtaweza? Alafu wazalendo, waza. Kwa hali hii sasa ya ninyi kuwa natumia radi, napenda hiyo style. Lakini sasa kwa nini mmeanza chelewa? Mwezi wa 4 saizi, muda si mrefu mvua inataka enda kukata. Mwezi wa 5, mwezi wa 6 mvua inaisha. Kwa Mmeanza chelewa. Kwani mngesingeanza toka kipindi kile vita vimeanza anza bana? Mnapiga piga maradi, piga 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 radi pa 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 pa. Lakini ndio hivyo, asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. M23 wameambiwa watoke. Rwanda imeambiwa itoke, lakini mpaka saizi okay, maana yake kidiplomasia huko tumeshawapiga bao na wanataka kwamba bana, okay, ninyi mmetupiga bao kwenye kidiplomasia, sasa huku kwa chini chini huku ni lazima bana, okay, tuwaoneshe. Sasa mtawaonesha wanani? M23 mtaonesha wanani? Maana mapambano ambayo yanazidi kuendelea pale, well, tunasubiria tuangalie kweli tupate ripoti ya baadaye kwamba bana mtakuwa mmeishika hiyo Kaziba ama hapana. Lakini inaonekana vitu vinazidi kuchangamka sana kwa ajili ya kuripotia kila kitu. Maana yake tutafanya nini? Ndio kazi ambayo tumeamua kuchagua hivi kwamba tukuripotia kila kitu. Mapambano, mapigano mazito yanaendelea Kaziba, ambayo ni umbali tu wa saa 1 na dakika 16, 12. No, saa 1 na dakika 10 na dakika 5 kwa gari, lakini kwa miguu unapatembea pale umbali wa saa 6. Yaani ni safari ambayo ukianza saa 1 za asubuhi au saa 12 za asubuhi, mamida ya saa 6 hivi unakuwa tayari umeshafika. Ndio kila ambacho kinaendelea. Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane.
Nalia sana, naona nchi yetu watu wanauawa kila asubuhi, kila jioni. Lakini kwa watu wachache wanajeshi wenye wameuawa wa Rwanda, wenyewe wameshaanza lalamika kwamba wao wamejaza makaburi, kwamba wao wamejaza mazishi kila mahali. Na sisi sasa ndio mumefanya uwanja wa kwetu ikiwa wa mapambano. Mnaua watoto, mnaua wamama, mnaua wazee, mnaua vijana. Hamjahesabu hiyo, na mnaua wanajeshi wetu, kwa sababu nyinyi hamjasikia hiyo uchungu. Hii message ni kwa wale wanalalamika wakisema kwamba nchi yao wamepoteza wanajeshi wengi, wamepoteza sijui akina nani wengi. Lakini msisahau uvamizi ilifanyika na uongozi wenu wa Rwanda. Walikuwa wanakanusha asubuhi, jioni, wanasema si wao, na tunajua ni wao. Lakini saa hii ikifika makubaliano wamejiweka mstari mbele kwamba ni wao. Lakini wacha tuwakumbushe, Mkongomani hajawahi penda kumwanga damu ya Mnyarwanda. Mkongomani hajawahi penda kumwanga damu ya Mkenya. Mkongomani hajawahi penda kumwanga damu ya Muganda. Lakini mahali tumefika, hiyo msahau kabisa. Msahau. Hii ndio yenu ya mwisho, na hii ya mwisho lazima watalipia. Lazima watalipia. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunakubali kila siku kwa kutuvamia tu, kila mwaka mnatuvamia, tunawaacha mnakaa huru. Lazima tuvamie hiyo nchi. Kama tutalibisha watu, kama ni watu 10, kama ni watu itafika 20 ama 50, haijalishi kwa hizo nchi zile tatu zenye ziko mbele, mstari wa mbele kuivamia nchi ya Kongo. Haijalishi kama ni 10 watakufia ndani ya kanisa ama watakufia wapi sherehe, lazima mtalipia hiyo damu imemwagika Kongo. Lazima tutawalipisha, hata kama miezi itapita, hata miaka, lazima. Na tutakuja kuwaambia ukweli kwamba hiyo ni makumbusho ya kwamba kile mlikuwa mnakifanya sasa ndio hiki kinajitokezea. Hakuna mtu anabaki kwa nguvu. Huyo rais wenu Kagame ule alikuwa kijana, saa hii yeye ni mzee na atazeeka zaidi. Hakuna siku hata akifonda ati yeye na Museveni wamejipanga ati waumize zile familia zingine zisiwahi fikia uongozi. Wanataka ati watoto wao. Hata nashindwa Museveni anataka mtoto mwenye anakaa, mwenye hajielewa, amechanganyikiwa kichwa. Kazi yake ni kuropoka ropoka ati huyo ndo ataachia raia wa Uganda. Raia wa Uganda, Museveni tu siku atalala, hiyo Uganda haitakalika. Wakongo tutavamia, tutasaidia wale mmekuwa mkiwatesa kuvamia hiyo Uganda. Huyo Museveni tu siku atalala. Imesemekana tu kwamba amelala, hiyo Uganda mtaisahau kwamba ilikuwa Uganda. Same same huyo Kagame huyo mwenye anatesa nchi yetu. Wao wanashirikiana kwa kutesa nchi yetu. Wazungu wawatumie tu, lakini hizo siku mtashindwa wao ni akina nani? Watawageuka. Watawageuka. Hawajui vile wamegeuka Libya. Libya saa hii wanalia. Hawajui vile waligeuka Somalia. Hawajui saa hii Sudan wanalilia wapi.
Hawajui sahi Palestina na Israel. Ndio hawa Ukraine wakadanganywa, ndio hawa sasa wanalia sana na Urusi. Mtajua mzungu ni nani. Nyinyi mtumike tu kwa kuigandamiza nchi yetu. Lakini hiyo makubaliano, mzalendo kila mahali alipo, sikiza tu message ile, mengine usifuate. Jikinge tu na ujilinde na mkuwe na siri. Wazalendo na wasi mkuwe na siri, na mwananchi wa kawaida kuwa na siri. Vijana mnalalamika sana kuliko kujiunga na wazalendo. Kama ni panga, kama ni mkuki, mupigane tushindanie nchi yetu. Kama hauna uwezo wa kupigana kwa panga, pigana kwa mesaji. Kama hauna uwezo wa kupigana kwa mesaji, pigana kwa pesa kiwango fulani unayo. Kama hauna, pigana na msaada wako. Wale matajiri mnasema wako na pesa zao. Au hizo pesa mnajua mahali zimetolewa? Si ni damu yenu wameuza? Si ni madini yenu wameuza? Wamekuwa wakiwatrade wanauza, ndio wakapata hiyo utajiri. Lakini moja kwa moja itachunguzwa na kila mtu itakuwa inafikiwa, kwa sababu imefika mahali ni kila mkongomani amekuwa na tamaa, mimi niuze mwenzangu ndio nipate pesa. Haya, asanteni sana.